Jambo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Basi napenda kuwasalimu sana katika jina la Yesu. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa ili tukutane pamoja na tuweze kulinena neno la Mungu. Nashukuru Mungu ya kwamba amekuwa msaada kwa kila mmoja wetu, na siku ya leo nimekuja na somo jipya ambalo ningependa kulizungumzia, na katika Zaburi 100 na mstari wa 4, Biblia ya Kiingereza inasema, "Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful to him and bless his name." Mwandishi wa Zaburi hapa ndiye anatufungulia hili somo, na ningependa tuombe ili tuendelee na somo letu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kutupa nafasi tuwe mbele zako na tuwe na neno hili. Tunaomba neno hili liwe baraka kwetu, lituongoze na liwe msaada katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Shukurani ndilo somo letu la siku ya leo. Kwa Kiingereza naliita The Power of Gratitude and Thanksgiving. Kuna nguvu katika shukurani, na hasa wakati zimeelekezwa kwa Mungu, hata ingawa ni vema kuwa na shukurani hata kwa watu, kwa sababu shukurani inamweka aliyetenda jambo mahali pengine katika mawazo na hata katika nia. Wengi wetu tunajua ni vizuri kuwa na shukurani, lakini wakati mwingi hatutumii ile nafasi ya kushukuru kama ni Mungu na hata wanadamu waliotutendea mambo fulani ambao tulihitaji sana msaada wao. Na nimekuja ili nikuletee faida za shukurani. Wakati umetoa shukurani zako kwa Mungu, umempa Mungu shukurani. Na niko na mambo kama 12 ambao nimeangalia ndani ya Biblia na nikaona kama ni faida kwa wenye kushukuru. Na sitachukua muda, nataka kuingia moja kwa moja. Mwandishi huyu amesema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Wakati wowote mtu anapomwendea Mungu, nafikiri lango la kuingia katika uwepo wa Mungu ni shukurani. Na wakati mwingi tunasongwa na mambo kiasi ya kwamba tunataka kuingia kwa Mungu, lakini sio kwa kupitia mlango ambao maandiko inazungumzia. Wakati mwingi tunaingia tukiwa na ratiba na orodha ya mambo ambayo tungependa Mungu akutane nayo. Na ni kweli wakati mwingine Mungu anakosa kuona kutofahamu na kutokuelewa kwetu na anatusaidia. Lakini nataka ujue kuna njia sahihi ya kuingia mbele za Mungu, na njia sahihi ya kuingia mbele za Mungu ni kama vile maandiko inasema, tuingie nywani mwake tukiwa na shukurani na tukiwa na sifa na tulihimidi jina la Mungu. Faida moja ambayo nimeona katika shukurani Ni ya kwamba shukurani zinamtukuza Mungu. Ukiwa na shukurani, umeenda kumsifu na kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa sababu ya kile amefanya katika maisha yako. Na ni rahisi sana shetani kukuonyesha yale mambo ambayo Mungu hajafanya, ukose kuyaona yale Mungu amefanya tayari katika maisha yako. Na utakuwa umeenda vibaya ukipitia njia hiyo ambayo shetani anataka upitie ya kusahau na kukosa kuona kile Mungu amefanya katika maisha yako. Na mimi niko na wazo ya kwamba shetani anapokuambia ni nini Mungu amefanya, kuwa na orodha ya kile Mungu amefanya. Mkumbushe shetani kwa sababu anajua ni kujifanya kama hajui. Umkumbushe kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yako. Siku kama ya leo, hata kama kuna mambo ninakosa, ninashukuru Mungu kwa sababu ya uhai, ninashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake, ninamshukuru Mungu ya kwamba hajaniacha nikufe njaa, namshukuru Mungu ya kwamba amenipa afya. Mambo hayo, hata kama kuna mengine mengi ambayo sina, inanifanya nimweke Mungu mahali anastahili kuwekwa katika moyo wangu na katika mawazo yangu. Mtume Paulo anapoandikia Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari wa 12, anawaambia, give thanks to the Father who has qualified us to be partakers of the inheritance of the saints in the light. Anasema tumpe Mungu shukurani, huyu ambaye ni baba yetu, ambaye ametuhitimisha ili tuwe warithi pamoja na watakatifu katika kweli hiyo. Mpendwa unaonitazama ama kunisikiliza, nataka uelewe, wewe na mimi tulikuwa mbali na Mungu na hakuna kitu tungefanya ndio tumkaribie Mungu. Ni neema tu ya Mungu na upendo wa Mungu ambaye alishuka ili atutafute. Hatukuhitimu, lakini Mungu alitufanya tuhitimu kuwa warithi wa Mungu pamoja na watakatifu wengine wote. Najaribu kutazama maisha yangu na historia yangu, na ninaona ya kwamba kama sio Mungu hakuna jambo lingewezekana, hakuna jambo ambalo lingesimama. Kwanza pengine singekubaliwa au singekubalika kama ni wanadamu walikuwa wanaulizwa, lakini sasa ni Mungu ambaye alinifanya niitwe mwana wa Mungu. Nakumbuka Yohana, Injili ya Yohana 1:12 inasema wale waliomkubali Yesu walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wewe mpendwa, inabidi tuwe na shukurani mbele za Mungu, kwa sababu hakuna kitu tuko nacho ambacho hatukupewa. Kila kitu kimetoka kwa Mungu, na kama kimetoka kwa Mungu ni lazima tujifunze kumshukuru Mungu. Sitaki kuwapa orodha ya jinsi mtamwendea Mungu, lakini napendekeza unapofika mbele za Mungu, kitu cha kwanza ni shukurani, kwa sababu ya jana na juzi na siku zilizopita. Ni vizuri kuwa na shukurani, kwa sababu ni kumtukuza Mungu kwa kazi aliyoifanya. Na mpendo, nataka ujue Mungu hahitaji fedha yako, Mungu hahitaji vitu vyako. Kile Mungu anahitaji, kwa sababu vitu vyote ni vyake, kile anahitaji kutoka kwa wanadamu ni kuwa na shukurani. Wenye shukurani ni wale wametambua ya kwamba mahali wamefika ni Mungu amewafikisha. Wenye shukurani ni wale wanajua hawangeweza isipokuwa ni Mungu aliwawezesha. Kwa sababu hiyo lazima tuwe na shukurani mbele za Mungu ili daima Tupate kumshukuru Mungu na tupate faida inayotokana na shukurani. Nataka niende katika jambo la pili ambalo nimeliona kuwa faida kwa shukurani tunapomshukuru Mungu. Shukurani inamleta Mungu katika hali zetu. Gratitude brings God on board. Tukiwa na shukurani tumemkaribisha Mungu katika hali zetu. Na mfano ambao ninapenda kuutumia hapa ni katika Matendo sura ya 16 mstari wa 25. Acts chapter 16 verse 25. Inazungumza juu ya Paulo na Sila, na inasema ya kwamba walipokuwa wamefika Efeso na kumsaidia mjakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya utambuzi, walipelekwa korokoroni na baadaye waliwekwa kwenye jela ile tunaita selo. Waliwekwa wakafungwa na minyororo katika ile jela ili kesho yake wafanyiwe kile ambacho kinastahili kufanyiwa wale ambao wamevunja sheria ya wanadamu. Na Biblia inasema ilipofika usiku wa manane, but at midnight Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Usiku ulipofika, usiku wa manane, Paulo na Sila katika ile hali walikuwa ndani yake, waliamua kumleta Mungu katika hali yao. Na ni kweli wenye sifa na wenye shukurani wanaleta Mungu katika hali yao. Mstari wa 26 unasema, Biblia inasema wakati walikuwa wakimsifu Mungu, ghafla, suddenly there was a great earthquake, kukatokea tetemeko la nchi, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened and everyone's chains were loosed. Mstari wa 26 unasema kukatokea tetemeko la nchi na msingi wa jela ukatikizwa na milango ikafunguka na minyororo yote iliyokuwa kwenye mikono na miguu yao ikafunguka. Na hii ndio imenifanya nikwambie kumsifu na kumshukuru Mungu ni kumuingiza Mungu katika hali yako. Paulo na Sila wangelalamika, wangeona kama Mungu amewaacha, lakini sasa waliamua kumleta Mungu katika ile jela na katika ile hali yao, na walifanya hivyo kwa njia ya shukurani na kumsifu Mungu, naye Mungu akaja kuwasaidia katika ile jela. Mpendwa, nataka nikwambie, unaweza kuomba, unaweza kulalamika, unaweza kuona kama Mungu amekusahau, lakini hayo yote hayawezi kumtikiza Mungu. Ukitaka kumleta Mungu into your situation, jifunze kuwa na shukurani, jifunze kumsifu Mungu hata wakati hali inakaa kama vile hali zimekaa katika maisha ya wanadamu. Huenda hata siku ya leo unaponitazama na kunisikia, unasikia kama umefika mwisho wa mambo, unasikia kama kesho haitakupata. Niko na pendekezo kwako, jifunze kumshukuru Mungu. Anza sasa hivi kumsifu Mungu na kumshukuru kwa yale ambayo amefanya katika maisha yako, na utakutana na uwezo na nguvu za Mungu. Utamuona Mungu akifanya kazi pamoja na wewe. Utaona Mungu akiingilia kati yale mambo ambayo yanakusumbua na kukulemea. Katika Zaburi 22 mstari wa 3, Biblia inasema huyo mtakatifu anakaa katika sifa za watu wake. But you are holy. Mwandishi anamwambia Mungu, Wewe ni mtakatifu, enthroned in the praises of Israel. Israel ni wale watu wanampenda Mungu. Kuna taifa la Israeli na wengine wote tumezaliwa kupitia kwa Ibrahimu kuwa watoto wa Mungu. Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Ile translation ya King James inasema Mungu anakaa, he inhabits the praises of his people. Mungu anakaa na kudumu katika sifa za watu wake. Kwa hivyo kama utakuwa na sifa na kama utajifunza kumsifu Mungu, Mungu ana makao katika maisha yako. Na sidhani kuna jambo lingine linaweza kutia moyo kuliko hili, ya kwamba Mungu amejenga makao katika maisha yako. Wakati umeinama, Mungu angali yako pale. Wakati umesimama, Mungu angali yako pale. Wakati unavyo, Mungu ako pale. Wakati umekosa, Mungu ako pale, kwa sababu anakaa katika sifa za watu wake. Unataka Mungu atembee nawe? Jifunze kumsifu, jifunze kuwa na shukurani. Napenda nifikishe hapo, nitarudi ili tuendelee kwenye kipindi kingine kinachofuata. Na Mungu akubariki na uanze kufanya mazoezi hivi sasa, hata ingawa pengine unasikia kama umeumia, kama umele. Tuombe ili tufungie mahali hapa. Tunakushukuru Mungu ya kwamba umekuwa pamoja nasi na umetupa nafasi ya kulinena neno lako. Naomba msaada wako katika kila mmoja ambaye amesikia na kuona tunapolitangaza hili neno. Utupe mioyo ya shukurani ili uwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Hamna jambo yeye asiloliweza.
Amen.
Kwani ni jambo lipi